Nikualike karibu sana mwanamichezo unayeungana nami hivi sasa. Kama bado huja subscribe, ni kukaribisha, hakikisha unafanya hivyo, lakini kama tayari ni kuambie kongole na asante sana, endelea kuwa nasi. Mimi ni mwanamichezo mwenzako nikualika dimbani hivi sasa. Karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo pasina shaka yoyote ile zinajiri kokote kule na unaendelea kuzifahamu kupitia hapa, na ili kuendelea kuzifahamu mara nyingi zaidi, basi hakikisha kwamba umesubscribe. Sikupoteze muda, karibu sana katika taarifa zetu, na taarifa niliyonayo hivi sasa ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba kurejea nyumbani nchini Tanzania kuja kufanya maandalizi ya mwisho mwisho ya Simba Day ambayo imepangwa kufanya ama kufanywa Septemba 19, ambako hili ni tukio inawezekana la kimichezo ambalo linazungumzwa zaidi ama tukio ambalo liko katika vinywa vya watu wengi zaidi, ndilo la kwanza kuanzishwa katika miaka kadhaa iliyopita, na hivyo tukio kubwa, Simba imetangaza tarehe ya tukio lao kubwa zaidi la Simba Day ambako pia kwa mwaka huu litafanyika Septemba 19, 2021 siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Siku hiyo pia watacheza mechi maalum ya kutambulisha wachezaji wapya na jezi mpya za msimu wa mashindano wa 21-22 kufanya ama kufanyika mwezi Septemba. Mnyama alikuwa bado yuko Morocco kujiandaa na msimu mpya, wakirudi katika maandalizi ya kuadhimisha siku yao, na hivyo wamekamilisha maandalizi ya kule sasa, na kupitia kwenye kurasa wao rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram wameweza kuandika maneno haya kwamba tumekamilisha kambi yetu hapa Morocco na tunarejea nyumbani, kwa maana hii leo Jumamosi kikosi kinarejea nyumbani Tanzania. Awamu ya pili ya pre-season ama ya maandalizi kwa upande wa Simba wameeleza kwamba itaanza baada ya kurejea kwa wachezaji wote ambao wapo kwenye timu zao za taifa, na tutawajulisha itafanyika sehemu gani. Hilo ni ambalo limeweza kuandikwa na Simba Sports Club kwenye ukurasa wao wa Instagram, wakieleza kuhusiana na kurejea kwao nyumbani nchini Tanzania, lakini pia ni kitu gani ambacho kinafuata mara baada ya hapo, na kuna pre-season nyingine ama kuna maandalizi mengine yatakayofanyika na itaelezwa ni wapi mara baada ya wachezaji walioelekea kwenye timu zao za taifa kuweza kurejea kwa pamoja, na hivyo wakishaungana pale ndiko ambako tutajuzwa sasa rasmi kwamba itakuwaje na nini ambacho kitaangalia kuweza kuchukua nafasi moja kwa moja na kutazama kila ambalo limeweza kuchukua nafasi kwenye ungwe hiyo na kuweza kuangalia uelekeo mzima wa Simba wenyewe mara baada ya kurejea na maandalizi ya siku kadhaa kule. Na moja kwa moja tamasha kubwa linalosubiriwa kwa hamu kubwa na wapenzi wa mpira ndani na nje ya nchi ni Simba Day ambalo lilifanyika ama litafanyika Dar es Salaam Jumapili ya Septemba 19. Katika siku hiyo wanakumbushwa ama watakitambulisha kikosi chao na wanachama, wapenzi na mashabiki watakachotumia katika msimu wa ligi 2021-2022. Kabla ya siku ya kilele cha Septemba 19 kutatanguliwa na wiki ambayo wanachama wa Simba nchi nzima watafanya shughuli za kijamii kama kuchangia damu, kutoa misaada mbalimbali, kutembelea vituo vya watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu kama ilivyo ada kila mwaka. Tamasha la Simba Day mwaka huu linatakiwa ama litakuwa ni la 13 tangu lilivyoanzishwa mwaka 2009 na limepangwa kuwa la tofauti la kimataifa zaidi kulinganisha na yote ambayo ilishakuja kufanyika awali. Uongozi wa klabu unaendelea kufanya mawasiliano na moja ya klabu kubwa Afrika ili ije kucheza na Simba kwa katika siku ya kilele katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ndo taarifa ama unaweza kusema latest news ambayo tunayo mpaka hivi sasa kuhusiana na Simba Day, na hivyo wanarejea hapa, kwa maana Simba wenyewe wanarejea kuja kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya maandalizi ya mwisho mwisho ili kuendelea kuwa vizuri zaidi kwa maana ya maandalizi yao katika siku ya Simba Day, na wanarejea nyumbani mara baada ya kuwa pale Morocco kwa muda kadhaa ama siku kadhaa tangu walipoelekea pale katika maandalizi ambayo kila kitu kitakwenda sawa, lakini vyovyote vile tayari kila kitu ambacho walienda kukifanya kule kimeenda kukamilika na kila ambavyo walipanga kulifanya liliweza kufanyika kwa namna ambavyo wenyewe binafsi walitaka liweze kufanyika na lilikuwa hivyo hivyo kama ambavyo mipango yao iliweza kuwaendea kwa upande huo. Kwa hiyo Simba anarejea nyumbani hii leo katika kuhakikisha kwamba anakuja kukamilisha maandalizi mengine ambayo yamesalia kwa upande wao, na wakiangalia ni kitu gani ambao kimeweza kuwa katika mwenendo mzima, lakini vyovyote vile kila kitu ambacho kimepangwa kwa upande huo wenyewe wanasema kinaenda vizuri, na sisi pia tunasubiri kuweza kuona nani ni nani. Young Africans mwenyewe anafanya kesho, kwa maana kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Wakati huu ni kwa mara ya kwanza wanafanya hivyo, akiwa Haji Manara ambaye alikuwa ni msemaji wa klabu hiyo akiwa upande wa Young Africans, na hivyo tunasubiri kuweza kuona itakuwa ni aina gani na Simba bila Haji Manara kwenye Simba Day tangu 2009 ambako iliweza kuanzishwa. Tunataka kuweza kuona nini ambacho kinaweza kufanyika na kuwa katika upande huo wa miamba hawa soka Simba Sports Club ambao kwa kiasi kikubwa pia wenyewe wanaonekana kuwa vizuri zaidi. Akifunga tena kwenye mchezo wa pili wa kirafiki Simba huko Morocco walipoweka kambi ya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano, Sakho anafunga, anaonyesha kiwango kikubwa baada ya mfululizo katika mchezo ambao aliweka bao moja, sare ya pili mfululizo Simba ikiwa kwenye maandalizi ya msimu mpya huko Morocco ikitesti mitambo wachezaji kama Sakho, Nyoni, Muhilu na wengine wengi waliweza kucheza katika mchezo huo wa kirafiki na hivyo kuonesha wazi kabisa kwamba kila kitu kiko sawa kwa upande wao. Lakini Simba vyanzo ambavyo vinaaminika na ambavyo vinaeleza kuhusiana na taarifa hiyo ni kwamba jiji litasimama kwa siku ya Simba Day na itakuja siku ya wanasimba kuwaona na kutambulishwa wachezaji wa msimu mpya 2021-2022. Ndio lile tamasha la kibabe la mabingwa wa nje Simba Day 2021 litafanyika Septemba 19 mwaka huu. Tunaendelea pia kufuatilia kujua nini ambacho kinaweza kuchukua nafasi, vitu gani na timu gani ambayo itakuja kucheza siku hiyo, kwa maana ya ni timu gani Simba atakuja kucheza nao katika siku ya Simba Day. Lakini taarifa zingine ni kuhusiana na Kibu Denis, muda wote anaweza pia kutambulishwa moja kwa moja na kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi katika mwendelezo mzima huo ambao tunautazamia kwa kiasi kikubwa na mengine tofauti tofauti. Mtazamo wako sijui ni upi mara baada ya kusikia klabu ya Simba inarejea nyumbani nchini Tanzania kuja kumalizia maandalizi yao kuelekea Simba Day? Lakini pia utafahamu kwamba mwezi huo wa 9, kwa maana tarehe 25 ndio siku ya ngao ya jamii ambako itapigwa mchezo kati ya Young Africans na Simba katika ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara, kufungua lile pazia na kuachia sasa mwendelezo wa ligi hiyo ya Tanzania ambako kila kitu kinakwenda sawa na kuweza kuona mwendelezo wa yale ambayo yanatajwa kwa upande huo yanakaa sawa, kwa maana ya kile ambacho kimepangwa kinaenda vizuri kuenenda na hayo yote ambayo yanachukua nafasi. Kwa hiyo watacheza siku ya Simba Day tarehe 19, mara baada ya hapo watakaa kama wiki moja kasoro hivi, siku 6 kuelekea kwenye siku ya mchezo wa ngao ya jamii ambao unatarajiwa kuchezwa kati ya watani hao wa jadi kwa maana ya Simba na Yanga. Tashuhudia mchezo tofauti kabisa kwa sababu kuna wachezaji ingizo jipya kwa upande wa Simba, kuna wachezaji ingizo jipya kwa upande wa Young Africans, wakosekana wachezaji ambao walikuwepo kipindi hicho, kwa maana mtu kama Tuisila Kisinda. Na hivyo pia ni nyakati ambazo zinatusubirisha kuweza kuona litakuwa ni pambano la aina gani na mengine tofauti tofauti. Nikaribisha kisha kwamba na subscribe kama bado hujafanya hivyo, na kama tayari nikwambie shukrani sana ili kutufuatilia moja kwa moja. Taarifa hizi ziko hapa ni kwa ajili yako wewe kuweza kuzipata na mwisho wa siku pia kuendelea kujua taarifa zingine tofauti tofauti ambazo zinajiri kote nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Bado umesikia taarifa kuhusiana na Cristiano Ronaldo, amejiunga na Manchester United ama amerejea Manchester United tangu aondoke mwaka 2009, na pasina shaka yeyote anarejea nyumbani kuja kumalizia soka lake. Alitoka hapo alienda Real de Madrid, akatoka hapo akaenda Juventus, na sasa ametoka Juventus amerejea Manchester United. Taarifa za awali zilikuwa zinaeleza kuhusu kuelekea Manchester City, lakini hilo limekwama na hatimaye ni mtoto wa nyumbani. Je, jezi namba 9 Kukabi.